Amazing talent kabisa unaoiona hapo, RDS Dancers all the way from Mazeras. Yaani wanasema wamekuja kufanya kitu, hawakuja kufanya mambo mengine. Wamefuata dance na dance ndio wanaishi nayo, si ndio? Yes, inakuwaje?
Poa poa poa.
Kuna mic hapa, acha tuishi nayo. Ehe, asante sana VJ Misale. Kuna yule kiongozi ambaye anafaa kuongea, tunataka tupige naye story kama ile pale, alafu kuna nyingine hii hapa, sijui kama ya iko fresh, ndio wewe kamata hivyo namna hiyo. Alright, so first haraka haraka mwanzo tambulisha jina lako, alafu kila mtu atoe jina lake, tuanze kupiga mastori. Na unaitwa nani?
Yo yo, kwa majina wanaita kama David, lakini stage name ni Shabra.
Shamda. Na huyo mwenzako anaitwa nani? Mpatie mic, mpatie tu.
Mimi hapa wananiita Daudi, stage name Prince D.
Prince D, asante
Ananiita David, stage name anaita Official Kid.
kabisa.
Au sio? Wananiita Rogers hapa, au sio? Stage name wananiita Monkey, yani, au sio?
Monkey.
Yo yo, wananiita Shady, stage name wananiita Cool Kid.
Kizazi Cool Kid. Yes, bana ile vibe ambayo umekuweza kuliona hapa ni RDS ndio hao hapa. Sijui RDS inamaanisha nini bro? Naona RDS sijui Rabai nini. Hebu tuambie RDS inamaanisha nini bro?
Na RDS kwa kirefu inamaanisha Routine Dance Squad.
Routine Dance Squad, au sio?
Squad.
Hii squad ina watu kama wangapi hivi yani? Maana naona mmekuja watano lakini ni kama mko kama mtu blue hivi.
Hii squad ina mtu sita lakini mmoja yuko shule.
Oh, moja yuko shule. Amazing kabisa, amazing. So mli form lini na vipi, mna mtu ambaye ana manage ama nyinyi wenyewe?
Hii squad tulianzisha mnamo mwaka wa 2016, ilikuwa December. But upande wa mambo na sponsorship nini na nini sio jituma wenyewe.
Hamna management.
So nitasema tuna sponsor, tuna manage. Ni sisi wenyewe, hata sukuma gurudumu wenyewe.
Oh. Alright. So kwa nini mliamua kukaa chini na kutengeneza crew ya dance na msingetengeneza kitu chingine?
Kuna sababu kadha wa kadha, lakini kuna tatu muhimu.
Yep.
Ya kwanza kabisa, sisi kama youth, kama vijana, tuliamua tu kama kuna hii idea ya dance, sababu hatukutaka kutokomea kule kwa makundi ya drugs, waona mambo kama hayo.
Yep.
Alafu kitu nyingine ni ile kwa avoid idleness. Waona, unajua ukiwa idle unaweza jiunga na mambo mengi sana. Waona.
Na mko na energy sana, mwanzo big up sana. Kuna venye mnamiliki stage vizuri.
Shukrani.
So hii energy mnatoanga wapi? Yaani mmekula nini kabla ya mnatoa wapi energy?
Kusema ukweli, mambo na energy sisi yani ni kama go ahead yetu, ona. Lazima tutie energy ndo dance yetu itoke unique, alafu itoke smart, ona.
Smart.
Sasa lazima tu apply hiyo energy. Lakini upande wa kula mimi hata naweza sema sijakula kijaba, lakini niko sawa, huwezi jua.
Alright. Yaani kitu iko kwa damu, si ndio?
Kitu iko kwa damu, passion.
Na mna sijui wanaitwa ma choreographer, sijui wanaitwaje hao. Mko nao special ama ni nyinyi tu mnaamua mna watch alafu mnaamua kuigiza?
Hii timu yetu huita team sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Sisi wenyewe yani. Sisi ndo tuachapa makario nini na nini.
Amazing.
Ona.
Talent mko nayo. Alafu mnafanya vizuri. So mshai perform kwa show gani kubwa pengine?
I think 2 weeks ago tulikuwa Nairobi, show nyingine inaitwa AOV, kwa kirefu ni African Online Vocalist. Ona, Ilikuwa inaheldiwa na Mam Helen Mtawali kama unamjua.
Nairobi. Amazing sana. Yeah.
Sasa tulienda perform huko hadi tukashinda, tukapewa matrophy, ma medals. Nina hiyo ndo nasema show kubwa.
So kitu gani mnaenda kujifunza kule Nairobi? Unajua kule ni madansa kibao kule, kule ndo kumetokea hawa wengine wanaitwaje hawa? Yeah.
Kitu chenye tulienda jifunza Nairobi, I think sisi kama madansa, na hata naongea on behalf of all the dancers, mnafaa mkuwe unique, msiigize watu. Sasa una kama crew yetu sisi, ukichunguza routine nyingi zetu utapata na crew nyingine.
Oh.
Ona watu wa form wenyewe, huyu achanganye, mimi nichanganye, routine ikuwe formed.
Alright. So kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza kuwapata vipi? Kuna ile kamera pale, kama una namba ya simu pia mnaweza kutoa, kwa sababu sisi tunawapatia platform, tunaamini mko na talent, so tunawapatia nafasi ya pia kujulikana.
Naam.
So kwenye mitandao ya kijamii nafahamika kama
Kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram wanatupata kama 1960 RDS Dance Crew. Alafu Facebook tuko na page yetu RDS Dancers Official 002, wanatufollow huko pia. Tuko na YouTube channel RDS Dancers Official 002.
Amazing kabisa. So umeniambia vitu poa sana kuhusiana kwamba na hamtaki idleness na mambo na drugs. Tumia ile kamera pale kutoa ujumbe kwa vijana wote ambao wako majumbani kwa sasa na wanaitazama show kubwa, show ya Club Sato, wapatie ujumbe.
Ya, mimi ningependa kuambia mayouth wenzangu, yani vijana wenzangu, we kama uko na talent, ukiwa nao serious, talent pays bana. Ona hii kitu kiikalia ngumu fresh, we mwenyewe lazima wajua palipo na bidii lazima mtu avune kitu. So mi ningeomba wasivunjike moyo. Ona, though industry si rahisi, inabidi tusukume gurudumu hivyo hivyo. Ona.
Alright, amazing kabisa. Industry sio rahisi na changamoto, si ndio? Ni upambane na ukazane.
Ndio.
Kisha wewe ukifanya mchezo unaweza ukashindwa.
Kabisa.
Ni uwe na plans yani, maana ukifeli kuplan ndio utaplan kufeli hivyo. So wacha nipite na message mbili tatu, alafu niwapatie.